Karibu sana katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 25 mwezi wa 9 2019, na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Ngorongoro Heroes yatinga robo finali CECAFA Under 20, Man United yaweka rekodi mapato, na habari nyingine nasema Chama Gadiel kuikosa Kagera kesho, Messi mchezaji bora wa FIFA, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatua Lusaka kwa mafungu, Zahera Shishimbi waahidi neema. Na habari nyingine nasema Ngorongoro yanukia robo finali CECAFA Under 20. Katika upande wa burudani, Wema Sepetu asema sina mpango wa kuolewa, habari kamili katika ukurasa wa 17. Chama Gadieli kuwakosa Kagera Sugar, habari kamili katika ukurasa wa 19. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru ukweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera anasa siri nzito Zambia. Msimamo, Kenya inaongoza kundi kwa pointi 4 sawa na Tanzania. Zahera anasa siri nzito Zambia, timu yatoa kwa mafungu. Na habari nyingine nasema Klopp Messi wang'ara. 30 waitwa Tanzania Queens, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Tanzania Kenya hakuna mbabe, ni michuano ya CECAFA. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kiswahili kivutio tamasha la Jama Festi. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema vigogo Yanga wamkabidhi Zahera siri za ushindi, kikosi cha tua Zambia. Tanzania Kenya zatangulia robo finali CECAFA. Na habari nyingine nasema Simba yawafuata kibabe wapinzani wake. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Ngorongoro yatunishia msuli Kenya CECAFA. Tupo fiti kukabili Simba, asema Maxime. Na Waziri Jafo akoshwa na wasanii wa mikono Jama Festi, habari kamili katika ukurasa wa 23. Timu ya riadha dunia kuagwa leo Arusha, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Yanga asema hatutishiwi nyau na ZESCO. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema mechi KMC na Mungo hapatoshi, hiyo ikiwa ni ligi kuu. Triangle mfupa mgumu kwa kocha Ndairagije. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaikwepa ZESCO kilomita 320. Uganda yaichapa Komoro 20-0. Na habari nyingine nasema kishindo cha VPL kusikika tena leo. Asha Baraka ataja sababu za kung'oka Twanga. Na habari na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ni ushindi tu, ZESCO yaonya. Wachezaji walambishwa chao mapema kabla ya kutoa Zambia kibabe, wenyeji watoa dozi huku. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Osemse sema tunataka tatu za Kagera Sugar. Na maana wanataka pointi 3 za Kagera Sugar. Msimu uliopita walipoteza zote 6. Messi apingwa tuzo FIFA, Van Dijk atajwa. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema UMAFIA,Yanga wategua mitego 5 ya ZESCO. Na habari nyingine nasema Liverpool hatuiogopi Man City. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Striker Brazil kuanza na Meddie Kagere. Na habari nyingine nasema mashabiki matatu Yanga waivamia ZESCO. Mastriker Yanga wampa mzuka. Simba yakwepa hujuma. Habari nyingine nasema kilichomngoa Asha Baraka Twanga. Kilichomngoa Asha Baraka Twanga ni kipi hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nugaz Haji Manara patachimbika. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Umesikia jeuri ya Simba? Yasema ina vikosi vya kucheza Kagera biashara siku moja. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano tarehe 25 mwezi wa 9 2019. Katika ukurasa wako wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema Zengwe Ramos yaibua jambo, Messi akisepa na tuzo FIFA. Liverpool hatuiogopi Man City. Basi hilo ni gazeti la Dimba Kitimisha kurasa za mbele na za mwisho kwa siku ya leo. Na kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni zilizopo katika magazeti haya, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Dimba, ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu. Hapa kuna Yanga, kuna ndege ya njano ikiwa inapaa, ikiwa ni Yanga hao. Basi hapa kuna Simba akiwa na manundu manundu yeye, kukiwa na kibao kinachoelekea Kagera. Huyu Simba anasema maisha yanakwenda kwa kasi sana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima ambayo ni katuni ya Makudata. Makudata yupo na mke wake hapa. Huyu mwanamke anamwambiaje, hivi wewe ni punda au tapeli? Makudata anamjibu anasema, kwa nini? Mwanamke anamwambia, mbona simu haisomi minara? Makudata anajibu anasema, itasoma vipi wakati hujaipeleka shule? Basi ndio Makudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 25 mwezi wa 9 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.